Yesu iende pamoja nanyi. Bwana awabariki, Mungu awainue, mkafanikiwe, mkabarikiwe na mkainuliwe kwa jina.
Subiri, subiri kwanza, subiri, subiri, maisha wapo redio, subiri. Subiri kabisa. Tuongee jambo la msingi. Kwanza naomba tujue waandishi wa habari, sababu kubwa ambayo imesababisha kanisa kufungiwa. Mimi ni mchungaji wa taifa. Na kwa sababu unajua waandishi wasikilizeni, unajua unapoweza swali sio la mtego lenye maana ambayo tofauti. Naomba tuwasaidie vizuri tu tujibu kinachoonekana. Kwanza namba moja, mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii. Nimepata vizuri. Na hivi karibuni tumeshuhudia vikao vya baraza la maaskofu, umeelewa, wakipingana huduma zetu sisi mtume na manabii. Umepata vizuri, wakipingana kwa mambo ambayo wamesoma maandiko wakaelewa kila kitu, lakini baadaye wakaongea vitu ambavyo havipo kabisa. Naomba niseme jambo la msingi. Namba moja ya huduma hii kufungiwa na taratibu za maneno, kwanza ni wivu wa kihuduma. Wivu wa nini? Wa kihuduma. Ili mambo lijulikane. Wivu wa kihuduma. Mtumishi wa Mungu Nabii Kiboko wa Wachawi, naona namna ambavyo Mungu amempa spidi ya juu kuweka mambo sawa. Mimi nimeambatana naye, nimeenda Arusha, hata hapa pia nimeshuhudia huduma anazozifanya na namna watu wanavyobarikiwa. Akiingia popote pale ni kama vile kunguru wameona mzoga, wanakimbilia pale kwa sababu ya chakula. Yesu Kristo alizungumza hivi, wanapokutana kuna mzoga. Mela zuri. Sasa namba moja, kwenye ile barua ya msajili tumeona wanasema kwamba sababu kutoza watu fedha, kiwango cha fedha, kwamba ni tofauti ya nini ya utaratibu wa Kristo. Nafikiri hilo andiko hawajalipambanua vizuri. Niseme wazi, kuna wakati Mungu anamwambia Ibrahimu, niletee ng'ombe wa miaka 3, anataja sadaka ambayo itaweza kumchomoa mtu kwenye matatizo, kwenye mateso. Na mara nyingi nabii Kiboko Wachawi alikuwa anaongea na watu wote hapa bila gharama yoyote, bila gharama. Sasa mtumishi wa Mungu, hebu fikiria, anasimama, akisimama madhabahuni, anasimama saa 12 alfajiri, anaenda mpaka saa 9, saa 12 jioni. Lazima awe na muda kufanyaje, wa kupumzika. Sasa ukitaka kumuona nje ya muda wake, akaweka utaratibu huo ili si watoto wamuone kwa muda huo. Sijui tumeelewana? Si tumeelewana? Tusidanganyike. Wako viongozi wa dini Tanzania hapa hapa wanafanya hivyo hivyo, na tunajua kwa majina. Kama mnataka kuwataja, tutawataja wote. Nisikilize. Wapo radio siko Maria sana kwa sababu naelewa. Meelewa vizuri? Mimi naelewa. Hakuna sasa nielewa. Kwa jambo la msingi ni kwamba sisi kama watumishi wa Mungu tunatakiwa kuisii serikali sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan waangalie upya jambo hili, kwa sababu hii ni huduma, na kama waliona kuna mapungufu yoyote
Hakuna mzazi asiyeweza kutoa onyo. Number 1, wangemuita na kumwonya, si ndio jamani? Kwa sababu hata kwa Mungu tunapokosea Mungu anatuonya. Anasema hivi, mtoto ampendaye Mungu humrudia. Namba 2, ndani ya serikali. Ndio maana kuna sekta ya utumishi. Mtumishi wa serikali akikosea anaonywa. Umeelewa? Haadhibiwi moja kwa moja. Lazima aonywe. Kuna mara moja, kuna mara mbili, mara tatu. Lakini huyu nabii ameonywa wapi? Ndugu zangu, ninaomba tuombe jambo la msingi ili jambo tuweke sawa. Narudia tena, na hakuna mtu anayelazimishwa kwenda kumwona ofisini. Kila mtu shida yake inamfanya fanyaje aende shida yake. Kuna mifano mingi nitatoa hapo baadaye. Kuna baadhi ya maaskofu walianzisha taasisi mbalimbali fulani fulani hivi, watu wakatoa hela zao nyingi zikaingia mtini, tunazijua, tuna rekodi. Lakini huyu mtu wa Mungu yeye alijipambanua, aliweka wazi, hakusema ni sadaka fulani. Ili kanisa halijengwi kwa maombi, linajengwa kwa gharama ya fedha. Kwa gharama nini? Na hii kazi ni ya Kristo, si ya kiboko wachawi. Yeye ni mtumwa wa Yesu. Tumeelewa? Kiboko wachawi, yeye ni mtumishi wa Mungu. B Mikaya, mchungaji wa taifa, nabii. Narudia tena, msikate jina langu. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Ni mtumishi wa Mungu kwenye nchi hii. Naomba niseme jambo la msingi. Wananchi wote hawa ni waumini. Sisi kama watumishi, kama manabii, kanisa limejengwa kwenye misingi ya kitume na kinabii, sio chini ya askofu, chini ya nani? Mitume na manabii. Hatuongozi kuhudumia watu kupokea mapokeo ya maaskofu tuhubiri hiki. Roho Mtakatifu ndiye anatuongoza. Kwa hiyo kama ni chumvi tutatumia, maji tutatumia, mafuta tutatumia, kwa sababu Yesu alitumia. Mimi niombe tena, niombe serikali, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, hawa ni watu wako, ni wananchi wako, wana imani na wewe na serikali yako, na kwenye kanisa hili hajawahi kutokea muumini yoyote au kiongozi yoyote akawa na maneno siyofaa juu ya utendaji wa serikali. Maana imeandikwa tutii mamlaka. Sisi ni watu ambao tunaheshimu serikali.